Aviator. Rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.
E bana, kupitia interview ambayo ameifanya mkali wa muziki wa mapiano kutokea hapa nyumbani Tanzania, Lukamba Lukawise, aliulizwa swali kuhusiana na zile video ambazo zilipostiwa na mwanamitandao Mange Kimambi, Connection wenyewe wanaziita, na aliulizwa swali kuhusiana na zile video, alijisikiaje mara baada ya video zile kusambaa kwenye mitandao ya kijamii, na hili ndilo ambalo lilikuwa jibu lake. Hebu msikilize hapa.
Kiukweli imeniathiri kwa namna moja nyingine. Bi mkubwa ananipigia, wananiambia eti kuna clip kaposti Mange. Mama, acha kuangalia hizo clip.
Usione, zima data.
Acha kuangalia hizo clip. Hizo clip walinivizia. Mama walinivizia hizo clip, walinivizia. Akanivizia. Yaani kwa mama achana navyo. Nikamwambia mama uzuri ni mtu ambaye ananisikiza sana. Oh, sasa akaniambia, basi yani nikamwambia wewe achana nazo mama, hata akikuletea usiangalie, ni mambo ya kawaida tu, mambo ya watoto, unajua kwenye kutafuta maisha. Hapa na pale mtu anatumia silaha, anaweza kujua kwamba hii ni silaha kwa kubomoa. Hivi kwa mimi nimewaambia familia yangu, nikaeleza, nikamwambia bwana hiyo mistake ilikuwa hivi na hivi na hivi na hivi. Of course wamenielewa.
Lakini pia Lukamba Lukawise aliulizwa tena kuhusiana na videos ambazo zilipostiwa na mwanamitandao huyo Mange Kimambi, na hapa walimtaja Aslay. Swali lilikuwa ni kwamba je, alimtafuta Aslay mara baada ya video zao wote kupostiwa kwa wakati mmoja kwenye app ya mwanamitandao huyo, na hili ndilo ambalo pia lilikuwa jibu lake.
Mimi peke yangu, mimi sijawasiliana na Aslay. Aslay nilimtafuta kwenye namba fulani hivi. Nafikiri kwa sababu unajua sisi tuna tabia kuto kuona namba ngeni tunashindwa. Lakini kuna nilipata ideas nikasema sawa, hata kama ndio tumeshachafuliwa.
Yeah, tunashindwa kupokea.
So tumeshachafuliwa ndio ishatokea. Haipingiki. So what if tukatengeneza kitu between me and Aslay, show moja kama kidimbwi. Tukaua. Sababu unajua lazima Ngoja bado
Sasa hiyo show gani ya hiyo mliofanya?
Ngoja kwanza.
anajua. Umeelewa?
Ngoja.
Waje watoto wazuri pale, umeelewa? Tupige show moja.
Unaona? Unaona?
Tupige show moja, tutakaa tutatengeneza jina, tunafanyaje? So if you hear this Aslay, let's be creative. Let's make money. Yaani tupige hela. Hata kama tulishadhalilishwa, unajua tuchukue hela tukote maokoto ndugu yangu. Hamna kujibrand eti unajificha. Unajificha nini? Kama dhahiri kuonekana tushaonekana. Sasa tujifiche vya nini?
Ila Lukamba wala.
Na of course wanapendwa ndugu yangu, wadada wana DM humu kama
Inabidi wakaona. Bouncer akacheka, bouncer kavunja sheria.
yaani ni trending namba moja.
Bouncer kavunja sheria. Bouncer akacheka kwenye show.
Mwache, huyu ni special force. Kwa hiyo kuna namna lazima kidogo, kuna namna lazima tabasamu.
E bana, hayo ndo majibu ya Lukamba. Kwa namna moja ama nyingine, nilipokutana nayo Instagram nilishtuka kidogo kuona kwamba Lukamba anasema alimtafuta Aslay ili waweze kupiga hela. Sasa nikaa najiuliza hela wanazipigaje? Na niliposikia jibu lake ambalo anasema kuwa alimtafuta kwa ajili ya waweze kupiga hela kwa kuandaa show, mfano kidimbwi pale, waite watu, watu waje waenjoy na vitu kama hivyo, nikajiuliza tena kwa mara nyingine, ina maana unaandaa show ya watu waje waenjoy nini? Video zenu kupostiwa kwenye mitandao ya kijamii, video zenu chafu kupostiwa kwenye social medias. Okay, lakini sikupata jibu. Nadhani wenyewe mnafahamu akili za Lukamba ama Lukawise. Dondosha komenti yako hapo chini, lakini pia kabla sijakuacha, naomba nikupe habari njema kutoka PMBet. Unaambiwa kwa kila spin ya shilingi 500, kuanzia shilingi 500 unaweza kuweka spin ya buku, buku mbili mpaka milioni. Utajiweka kwenye nafasi nzuri ya kuweza kujishindia magari. Kuna Nissan X-Trail, lakini pia kuna Toyota Harrier. Nenda kwenye tovuti ya PMBet ukiandika pmbet.co.tz, jisajili pale kama bado haujajisajili, ila kama umeshajisajili umetisha sana raia yangu, ila kama bado haujajisajili unajisajili and then unaanza kucheza mchezo wote ule wa kasino kuanzia shilingi 500 ambayo itakuwezesha wewe kuingia kwenye draw ya kuweza kuondoka na haya mandinga Nissan X-Trail, lakini pia kuna Toyota Harrier. Mimi naitwa nicktozy. Until next time, bye bye.